Idara ya misitu wilaya ya Mkuranga imekamata mazao ya misitu yenye thamani ya shilingi milioni 23 katika msako wa kudumu unaoendelea katika wilaya hiyo. Wakizungumza na Ngwenje TV, maafisa wa misitu wa wilayani humo wanaoendesha operesheni hiyo wana haya ya kusema.
Ni afisa misitu TFS Mkuranga. Mimi ni mkuu wa kitengo cha doria na uvunaji katika wilaya ya Mkuranga. Katika utendaji wetu wa kazi tumekumbana na changamoto ambazo zimeibuka katika miezi ya karibuni, ambapo magari madogo ambayo mara nyingi tumezoea kwamba yanafanya kazi za matumizi ya nyumbani, magari ya watu binafsi, kuanza kufanya biashara ya mazao ya misitu pasipokuwa na vibali. Na magari haya mara nyingi yamekuwa yakifanya hizi biashara au usafirishaji usiku. Ukiangalia hapa kuna gari kama tatu nne tumezikamata. Hizi gari zilikuwa zinasafirisha mazao ya misitu usiku pasipokuwa na vibali, yakitokea wilaya za jirani kwenye barabara hii ya Kilwa. Hii gari ya kwanza, ya pili na ya tatu zote zimebeba mbao, na ile lori pale imebeba mkaa. Na katika kutathmini gharama za thamani ya mazao yote ambayo tumeyakamata kwenye magari haya ni karibu milioni 23. Mimi nilichokuwa na wasihi wananchi, hatukatazi watu kuvuna na kusafirisha mazao ya misitu. Tunachokitaka ni watu wafuate kanuni na sheria, wavune na kusafirisha mazao ya misitu baada ya kuwa wamepata vibali halali vya TFS.
Kwa jina naitwa Mwasiti Abdalla Nzota, msajili misitu wilaya ya Mkuranga. Sisi na TFS tunashirikiana kukamata mizigo usiku. Tunakuwa pamoja katika ushiriki huo wa kukamata mizigo na tumefanikisha kukamata gari hizi hapo unazoziona mbele yetu. Na wito wangu mimi napenda kutoa shukrani na pongezi nyingi na jinsi tunavyoshirikiana na TFS, na ushirikiano huu naomba uendelee na udumu na tufanikishe zoezi zima ambalo litakalokuwa mbele yetu kuhusu ukamataji mizigo.